Kuna wachungaji ambao wanahubiri vichekesho.
Changanya mke wako mpaka aanze kunena kwa lugha ndio uende. Sasa unafikiri Mungu aliweka hayo manani ya mke, ameweka nini pale? Kwa ajili ya kuwashia. Washa kwanza mama aanze kunena kwa lugha, aongee Kigiriki. Unajua nikiongea hivi ni kama hamuelewi. Unajua ukiwafundisha wanandoa wanakuwa kama ni watu ambao hayo mambo hayawahusu. Hata hivi naongea wanasema, huyu ni mchungaji. Mama mmoja wakati anatoa nani yake, sijui karusha, mwanaume alifanya haraka haraka akatoa upande mmoja kaiacha, iko upande mmoja kwenye mguu inaning'inia. Mama utamu kale, akaitupa ikaenda kuangukia kwenye chumba cha watoto.
Daniel Mgogo, nakuuliza tu kwa upendo kabisa. Hivi unachokihubiri, unachokifanya, unajua ni injili ama unajua ni comedy?
Akisimama madhabahuni anafanya comedian. Nisikilize mchungaji, hatujaitwa kuchekesha watu. Kuna makundi kule ya kuigiza ya sanaa. Tumeitwa kuhubiria watu waende mbinguni. Hacha vichekesho. Wewe unatumia Biblia kuchekesha watu, kufanya comedy, wakati kuna watu wanalia kuzimu. Wewe unachekesha watu. Ni namna ambavyo kabisa una sauti ya Kristo lakini sio Kristo. Wanao ongea ongea comedian kuchekesha. Kuna mchungaji mmoja wa KKT akiongea hivi watu wanacheka cheka tu, na watu wamedownload mahubiri yake wanayaangalia wanacheka cheka tu. Nikwambie wewe cheka cheka tu, lakini hukumu ya Mungu inakuja. Hautacheka kama unavyocheka wewe na huyo mchungaji anayehubiri vichekesho, wote ni kuzimu. Mungu hana mchezo. Yesu Kristo hajafa kuja kuwachekesha watu. Yesu Kristo amekuja kuchukua kanisa lisilo na doa, kanisa lisilo na mawaa.